Lini hapo ataona damu. Wama idha hassat bi a'radi alhaidhi, ama akihisi akatambua dalili za kupata haidhi, min waja wa taalum, kusikia maumivu, kuhairika, wenyewe wajua zile alama zao. Kwa hiyo sasa hii yao ikiwa haikutoka saumu yake iko pale pale, wala lakini lam tara dama kharijan, kuiona damu ikitoka, ila baada ghurubi shams, ila baada ya kutoa jua, fasawmu sahihi, saumu yake sawasawa, wala qadaa alaiha, wala hana wajibu wa kuilipa. Bora tu ni kwamba damu haikushuka ila baada ya jua kutwa. Ikiwa imeshuka kabla ya jua kutwa, basi itakuwa ni kulipa ile siku, hana saumu. Kisha kuna maelezo mengine kuhusu almustahadha. Mustahadha ni mwanamke ambao yeye damu yake haitimi, siku zote una damu. Haya huwa ni maradhi. Istihadha, damu ya maradhi. Damu ya haidhi ina nyakati zake maalum, wakati wa kuanza na wakati wa kukoma, lakini istihadha huwa haina wakati maalum. Wakati wote mtu mwanamke ana haidhi. Huyu mwanamke mwenye istihadha saumuha sahihi, kufunga kwake sawa sawa. Ala kulli hal, kwa hali itakayokuwa, maadam si haidhi ni istihadha, fala tamtaniu ani saum, hafai kuacha kufunga. Na katika ahkamu za hapa, idha asqatat almar'atu qabla al-arba'in, mwanamke akitisha, yani mimba ikatoka kabla ya kupata siku 40. Fayara baadhi ulama, baadhi ya wanazuoni waona anna dama alkharij laysa bidami nifas, damu itakayokutoka wakati huo si damu ya nifasi. Wa alayhi an tasuma wa tusalli, wajibu wake afunge na aswali ikiwa yani alitisha, aliharibu mimba kabla ya siku 40, haiyatimu siku 40 akatisha. Baadhi ya wanazuoni waona damu ile haihesabiwi damu ya nifasi, na jukumu lake afunge na pia asali. Lakini warajaha Sheikh al-Albani rahimahullah, Sheikh al-Albani ametilia nguvu annahu damu nifasi fi ayi wakti kana sawa, damu yoyote itakayokutoka kwa sababu ya kutisha wakati wote, hata kama baada ya wiki, kupata mimba, baada ya wiki mimba imeharibika imetoka, ile damu huhesabiwa ni damu ya nifasi. Kana kabla al-arba'in am ba'da, iwe sawa sawa ilitoka kabla siku 40 ya kupata mimba au baada ya siku 40. Wa hadha rai huwa rai, na rai hii ya pili ya kuwa damu yoyote inayotoka baada ya kuharibika mimba katika wakati wote ni damu ya nifasi, ndiyo yenye nguvu. Wa huwa ma yuayiduhu tibu, na kadhalika ndiyo madaktari wataalamu wa afya waiunga mkono rai hili kwamba mimba ikiharibika wakati wowote, hata kama ni wiki, ni siku tatu, bora tu ijulikane kwamba huyo alikuwa una mimba na mimba imeharibika imetoka, basi huwa ni hesabu yake ni hesabu damu ya nifasi. Wallahu a'lam. Mwisho tukimaliza ni lau taatat almar'atu adwiya tamnau alhaid, lau mwanamke akatumia dawa maalum za kufunga ile damu ya haidhi asiipate kwa wakati wake. Unaona Ramadhani funga sote pamoja, sasa ila Ramadhani mara itakuwa peke yangu au nakulipa kulipa, basi akatumia dawa ambazo zikamfanya asipate haidhi. Falam tara dama, sione damu kabisa, fasawmuha sahihu, saumu yake ni sawa sawa, yani si makosa. Itakuwa hafai kutumia dawa iwapo zile dawa zitamdhuru. Ikiwa tabibu na daktari wa kuaminika amemwambia hizi dawa wewe hazitokufaa, ukitumia zitakudhuru, basi hafai kutumia. Lakini ikiwa hazina madhara, akatumia dawa kwa lengo maalum, nalo ni kwamba asipate damu mpaka Ramadhani imalizike, haina neno, na funga hapo itakuwa funga yake sasa. Kadhalika hukumu hii katika hija pia. Hija safari huwa ni safari za ndege, ikiadia siku yake huwa haina kumngoja ule hapo bado, na pengine hayamaliza mambo yake ya hija. Akitumia dawa kusudi lengo lake ni kuwa asipate damu kabla ya kumaliza hija, haina neno, bora tu iwe ile dawa anayotumia haitakuwa na madhara kwake.
Lakini pamoja na kwamba hufaa kutumia dawa kwa ajili ya kuepuka kupata damu kwa dharura kama hizo za kufunga Ramadhani ama za kutekeleza ibada ya hija, lakini al-aula, lililo bora kwa mwanamke, antataabada lillah bifitriha wa siyamiha, kuacha kuabudu Mwenyezi Mungu wakati wa kufunga na wakati wa kula, yani asile dawa ili apate akose kufunga, awaje tu kama namna iliyo, kama Mungu alivyompangia. Siku za damu zikia apate damu afunge, zikikoma afunge. Wala tukallifu nafsaha hadha alana, asikalifishe taabu hili ya kuzegia madawa, pengine madawa yawe na side effect, madhara yampe taabu refu nyingine, yamzuge maradhi ambayo hakuwa nayo. Kama tasababat hadhihi aladwiya laha idrara, na pengine hizi dawa zitamsababishia madhara, pengine huwa dhuru mtu haziwafai. Kwa hiyo huwa ni bora mtu kabla ya kutumia hizi dawa apate ushauri wataalamu afya waelewao na mapimo, mwangalie yeye mwili wake utakubaliana ama hutakubaliana. Kwa hiyo utakomea hapa insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu hai, kesho tutasoma ahkamu qada wal fidya, hukumu za kulipa deni ya saum na kadhalika hukumu za kutoa fidia. Mtu amekula Ramadhani na hali moja katika mbili, ima wajibu wake ni kulipa ile saumu wakati ya dharura yake malizikapo, au akiwa ni mtu wa kutolipa basi ni kutoa fidia. Hii itakuwa insha Allah taala maudhui yetu ikijaliwa kutoka na
Kwa upande wa mwanamke akiwa na damu, amepata damu na yeye mume akamtaliki mke wake, je, talaka hii hupita? Ya kwanza. Pili, pia mwanamke akiwa na mimba kisha mume akamtaliki mke wake, je, nayo hupita?
Kuna maswali mawili hapa ameuliza, ukamtanga na ile la pili. La pili unaenda kwamba mwanamke mjamzito, mwanamke mwenye mimba, talaka hupita. Kwa kauli moja, watu wote wanadhani kwamba mimba huzuia talaka, lakini mimba ina kazi nyingine. Mimba hufanya gharama ya kumwangalia mke ziendelee mpaka atakapokuzaa. Hiyo ndio athari ya mimba. Lakini kwamba mimba huzuia talaka, na hili swali mara kwa mara watu huuliza, na kwa sababu hiyo ndio Mtume akatufundisha kwamba katika kuwata na mtu amemjilia mke wake kwenye tahara, asimuate katika tahara ile mpaka ahakikishe amepata damu tena, ametahirika, ndio amwate, ili kuchelea pengine atamwata na mimba. Kwa mambo marefu kufanya hisia hizo, wewe humlisha mtu ukimvisha unaopatalo ya mimba. Ama swali la kwanza ilikuwa ni hukumu ya kumwata mwanamke katika haidhi. Hili ni swali ambalo lina khilafu na wanazuoni. Kwa maimamu wane wote waona kwamba kumwata mwanamke katika haidhi ni haramu. Madhhabu yote Waislamu, kumwata mwanamke wakati una haidhi ni haramu. Kwa Mwenyezi Mungu alipozungumza, ya ayuha nabiyyu idha talaqtum nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wahsul idda. Ewe Mtume, ikitokea kuwawata wanawake, yaambiwa Mtume tunaambiwa na wafuasi wake wote wabateni katika hali ambayo wataanda eda lao. Ukimuata kwenye haidhi hatuweza kuhesabu eda pale, ile siku zote zitapita patupu mpaka malize ile kisa itakayokuwa ndio haidhi ya kwanza. Zile haidhi tano katika riwaya ile siku uliyomwata nayo haitohesabiwa. Sasa wakati wa kumwata mwanamke awe hana haidhi, ni tahara, na wewe hukumtilia katika tahara ile, ile wakati wa sharia uliowekwa wa kumwata mwanamke. Sasa lakini watu wengi uhalifu. Kwa hiyo kwanza ni itifaki ya madhhabi yote kwamba ni haramu mume kumwata mke wake katika hali ya haidhi, kupata dhambi. Lakini je, dawa kihalifu akamwata, talaka itapita ama haipiti? Madhhabi mane maarufu ya Ahli Sunna haya yote kwa itifaki waona kwamba talaka itapita na mume atapata madhambi ya kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu kumwata mke wake katika hali ya haidhi. Lakini kuna wanazuoni kadhaa wa kuwafikiwa kwa kutegemewa waonao kwamba talaka haipiti ukimwata mwanamke katika hali ya haidhi, kwa sababu umemuata kwenye hali ambayo hufai kumwata.
Si wakati wa kuwata ule. Aliweka taratibu ile ya kumwata katika hali ya tahara ni Mwenyezi Mungu akataka kumwata. So umehalifu, umemwata katika hali kama hiyo, sababu haikupata wakati wake. Kama kuswali nje ya wakati, itakuwa swala yako haikuwa umeswali kabla ya wakati wake. Hii ndio kauli wanazuoni kuhusu hili. Naam.
Swali langu, mwanamke alikuwa na damu ya kuolewa, sasa istihadha.
Istihadha, naam.
Sasa haikuja mwelekeo mwanamke akaweka vitu kutofautisha hii ni hedhi na hii ni istihadha.
Tayeb, swala muhimu. Aghlabi ya wanawake huwa wajua wao, mimi ada yangu kabla hayanaleta tatizo walikuwa wakipata kawaida. Kwa hiyo mimi kila mwezi kupata siku 5 mathalan. Sasa apatapo ile damu siku 5, kahesabu siku 5, hizi ni siku za haidhi, hatoswali hatofunga. Zikimalizika siku 5 ataoga, aendelee na kufunga na kuswali. Sasa lakini hii ni damu ya haidhi ya istihadha na tofauti. Kwenye kutambua huitambua kwanza katika rangi. Damu ya haidhi inakuwa ni yani nyeusi zaidi kuliko damu ya istihadha, damu nyingine. Pia ina harufu tofauti na kadhalika, huwa si kama kawaida ya damu kwamba uganda, mara nyingi huwa haigandi haraka. Nazo wanazo watu matabibu huzitaya alama za kutofautisha baina ya damu ya haidhi na damu ya nifasi, na damu isiyokuwa ya haidhi ya istihadha. Lakini la muhimu ni ikiwa ayua ada yake yeye yalikuwa siku 5, basi siku 5 atahesabu ni haidhi. Zikikoma atatoa saji hizo atahesabu ni سبحانك اللهم وبحمدك واستغفرك ولا اله الا انت. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. امين. والسلام عليكم وجزاكم الله خيرا. والسلام.